Hii ndio mfano wa skuli zetu za msingi tunavyotaka ziwe nchi nzima. Skuli ambazo ni za ghorofa, skuli ambazo ndani kuna maabara za sayansi, kuna maktaba, kuna vyumba vya kompyuta na madarasa. Wanafunzi wetu hawatozidi wanafunzi 45. Hayo ni mapinduzi ya kweli. Kwa hivyo ndugu zangu, mengi yameshasemwa, takwimu zimeshatolewa. Mimi nimesimama kutoa shukrani kwa kazi nzuri iliyofanywa. Ni kwamba tumekubaliana na Wizara ya Elimu kwamba kuna mambo makuu matatu tukiyafanya elimu yetu hapa Zanzibar itabadilika kabisa. La kwanza ni ujenzi wa miundombinu. Tujenge skuli kama hizi nchi nzima zitakazochukua wanafunzi wachache katika madarasa wasiozidi 45 kama nilivyosema, lakini skuli ambazo zitakuwa zina vifaa kama nilivyosema, maabara, maktaba na vyumba vya kompyuta. Lakini vile vile tuwe tuna miundombinu yote inayohusiana na masuala ya kufundisha na kujifunza. Kwa hivyo nimewaahidi Wizara ya Elimu kwamba serikali itafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunapata idadi ya madarasa yanayotakiwa ili wanafunzi wawe wachache katika madarasa hayo. Tuondoe mikondo ile ya kusoma. Baadhi ya skuli zinasoma mara tatu, wachilia mbali mara mbili, kuna wanaokwenda mara tatu. Ni ngumu sana kupata ufaulu katika hali hiyo. Tunataka kurudi katika kufundishwa wanafunzi wetu na walimu wetu wafanye kwa shifti moja tu, na inshallah tutafika huko. Mkandarasi ambaye ametajwa hapa, nataka nikwambieni ndugu zangu, S-Team ukiingia humu ndani unaona tofauti yao na wakandarasi wengine kwenye kiwango. Hawa jamaa wazuri na spidi yao ya kazi ilikuwa nzuri. Nichukue fursa hii kipekee niwapongeze na niwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya, na bila shaka kwa kazi hii hatutosita kukupeni mingine. Nataka tupate matokeo. Hivi sasa kwa kweli matokeo yetu bado haijaridhisha. Tunataka tupate matokeo mazuri. Ndio njia pekee ya kujenga taifa ambalo lina maendeleo ni elimu. Lazima kipaumbele kiwe kwenye elimu. Kwa hivyo ndugu zangu, nimesimama hapa kuwaeleza furaha yangu leo kwamba tunapofanya uzinduzi wa maskuli haya, na leo mimi kwangu hii ni skuli ya tatu baada ya kufungua mbili kule Pemba. Nafarijika sana kuona kwamba tuko katika mstari ambao tukiendeleza spidi hizi, na uhakika upo wa kuendeleza spidi hizi mpaka kufika mwaka 2025 tutazungumza lugha tofauti kabisa kuhusu elimu. Ndugu zangu, tunazo skuli za zamani zilizochoka sana. Tumekubaliana tufanye ukarabati mkubwa wa skuli zote, iwe zile za zamani za majengo ya chini, iwe zile ambazo maalumu kama vile Lumumba na Fidel Castro. Wakati umefika sasa, lazima tufanye ukarabati mkubwa. Lakini vile vile nimeambiwa nikiwa Pemba kwamba skuli hizi hususan za sekondari kama hazina mabweni bado tatizo linakuwepo. Kwa hiyo tumekubaliana kuwe kuna mpango maalum wa kuwa na dakhilia hizi ili tuondoe tatizo la vijana kuwa mbali kwenda katika skuli hizi, wakae pale pale ili tupate matokeo bora zaidi. Lazima tuwe tuna idadi sahihi ya walimu, lazima tuwe tuna walimu ambao wana profession maalum. Tatizo letu kubwa sasa hivi ni walimu wa sayansi, wako wachache, na kwa maana hiyo hatuwezi kutoa mafunzo yanayotakiwa kutokana na idadi finyu ya walimu. Tumekubaliana kwamba kipaumbele kiwe katika ajira, lakini tujikite katika kuajiri zaidi walimu wa sayansi na wa hisabati. Sasa naomba nimalizie. Imezungumza swala la jina la skuli. Tulikuwa na mbunge wetu wa zamani hapa, Mwenyezi Mungu amemchukua. Tumeona ni busara kwa juhudi zake alizozifanya katika kuleta maendeleo, tumeona ni busara tumpe heshima hii ya kumpa jina hili ndugu yetu marehemu Salim Turky. Lakini nilikuwa namwambia mwanawe Taufiki, jina hili tunalitoa, na nashukuru mke wa marehemu Turky tunaye hapa. Asante sana mama, tunashukuru kwa kujumuika nasi, tunakutakieni kila laheri. Lakini nasema nilikuwa namwambia Mheshimiwa mbunge Taufiki kwamba tunatoa jina, lakini tutahakikisha kwamba jina hili mlitendee haki, na hususan wewe, kwa sababu ni jina la baba yako, marehemu baba yako, liendane na matokeo yatakayokuwa yanatoka hapa. Kwa hivyo na kukabidhi rasmi kazi ambazo zitahitajika kufanyika hapa ili matokeo yawe mazuri. Kuna wakati watoto hao watataka kufanya mafunzo ya ziada, tuition, watataka kufanya hili na jingine. Kwa hivyo uwe mstari wa mbele kuhakikisha hayo yanafanyika. Tutaendeleza ajira za walimu kama nilivyosema, tutawapa walimu mafunzo wakiwa kazini, tutakiimarisha chuo chetu cha ualimu na hatimaye tutaboresha tena na tena maslahi ya walimu. Nasema hili kwa sababu ninajua ya kwamba walimu hao wanafanya kazi kubwa. Mwalimu mmoja anafundisha watoto zaidi ya 100 katika chumba kimoja. Huo ni mtihani. Lakini tumeanza kurekebisha maslahi yenu na tutaendelea kufanya hivyo, na kuombeni walimu mtuunge mkono ili tubadilishe matokeo ya wanafunzi wetu. Sasa naomba nimalizie. Imezungumza swala la jina la skuli. Tulikuwa na mbunge wetu wa zamani hapa, Mwenyezi Mungu amemchukua. Tumeona ni busara kwa juhudi zake alizozifanya katika kuleta maendeleo, tumeona ni busara tumpe heshima hii ya kumpa jina hili ndugu yetu marehemu Salim Turky. Lakini nilikuwa namwambia mwanawe Taufiki, jina hili tunalitoa, na nashukuru mke wa marehemu Turky tunaye hapa. Asante sana mama, tunashukuru kwa kujumuika nasi, tunakutakieni kila laheri. Lakini nasema nilikuwa namwambia Mheshimiwa mbunge Taufiki kwamba tunatoa jina, lakini tutahakikisha kwamba jina hili mlitendee haki, na hususan wewe, kwa sababu ni jina la baba yako, marehemu baba yako, liendane na matokeo yatakayokuwa yanatoka hapa. Kwa hivyo na kukabidhi rasmi kazi ambazo zitahitajika kufanyika hapa ili matokeo yawe mazuri. Kuna wakati watoto hao watataka kufanya mafunzo ya ziada, tuition, watataka kufanya hili na jingine. Kwa hivyo uwe mstari wa mbele kuhakikisha hayo yanafanyika.
Nichukue fursa hii kukupongeza kwa dhati kwa kusimamia utekelezaji wa ilani kama tulivyoahidi wakati tunainadi mwaka 2020-20, na tulisema katika ilani ile kuwa tutajenga miradi mbalimbali na madarasa mbalimbali kwa ajili ya kupunguza changamoto. Kwenye ilani tuliahidi madarasa 1500 na mpaka sasa wizara imeshajenga zaidi ya madarasa 1200 katika 1500. Mheshimiwa Rais, kupitia fedha za Uviko peke yake, Wizara ya Elimu tumejenga skuli mpya 45 mpya kabisa. Hii ambayo leo utaizindua Mheshimiwa Rais ni miongoni mwa skuli 23 ambazo zimejengwa katika kisiwa cha Unguja na skuli 22 ambazo zilijengwa katika kisiwa cha Pemba. Katika skuli hizi 43 tumejenga kwa mara ya kwanza Zanzibar skuli za ghorofa za msingi ambao hii hapa leo utaizindua Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana kwa maono yako, na sisi wasaidizi wako, ahadi yetu kwako ni kuwa tutaendelea kusimamia matunda ya jitihada hizi ambazo zinaingizwa na serikali yako. Kwa kipekee kabisa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kwa kuendelea kulisimamia taifa letu kwa amani na utulivu na kuendelea kudumisha muungano wetu ambao ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi. Dr. Samia oye!